Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo nataka ukumbuke haya mambo matano pale unapokuwa kwenye maumivu ya kusalitiwa, maumivu ya kutengwa au maumivu ya kuachwa na mpenzi wako. Inawezekana kwenye maisha yako baada ya kuachwa na mpenzi wako umekuwa ni mtu ambaye unajihukumu, unajilaumu, muda mwingine unatengeneza mazingira kwamba wewe wenda ndo chanzo. Sasa leo nataka nikupe sababu tano na mambo matano ya kukumbuka pale unaposalitiwa na mpenzi wako. Kitu cha kwanza kabisa, lazima ujue kwamba muda mwingine sio wewe ndo chanzo cha tatizo. Watu wengi baada ya kupata shida kwenye mahusiano na kusalitiwa na wapenzi wao, wamekuwa ni watu ambao wanajaribu kutafuta ukweli wa mambo. Unafanya utafiti, unafanya uchunguzi ili ujue ukweli ni nini kiliendelea mpaka kikaleta hayo matokeo ya kwa nini umesalitiwa. Sasa mwisho wa mwisho majibu yao yanakuwa ni kwamba wao ndo wamekuwa ni chanzo cha hayo matatizo. Inafikia hatua unajilaumu, unajihukumu, unajiona huenda wewe ndo ulikuwa na tatizo. Unaanza kujaribu kuchunguza, hivi ni nini nilikosea, wapi nilikosea. Sasa maisha yako usije ukajihukumu eti kwa sababu mpenzi wako amekuchiti. Jua ni kwa sababu tu ya tamaa zake na mambo yake ya ajabu amefanya hivyo. Usije ukajihukumu kwa mambo yasiyokuhusu. Lakini kitu cha pili cha kukumbuka pale unapoumizwa kimapenzi, lazima muda mwingine forgiving them is very vital. Ifikie hatua umsamehe tu. Ni kweli unaumia, ni kweli unateseka, ni kweli unapitia kipindi kigumu. Mtu ulimpenda, ulimkabidhi moyo wako, ulifanya kila kitu kwa ajili yake, lakini matokeo yake amekuwa akikuumiza, amekutesa, amekusaliti, amefanya kitu kibaya kinachokuumiza. Lakini leo ukizidi kuendekeza kisasi, maumivu, majonzi, masikitiko, laana, nataka nikupe uhakika hakuna chochote utakachosaidika. Zaidi utazidi kupata matatizo na shida kubwa zaidi. Yafaa inapofikia hatua hiyo, msamehe tu na achilia, ili Mungu azidi kukusaidia usizidi kuumia tena. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa kukizingatia na kukifanya siku zote, usijaribu kusuppress kile kitu. Usijaribu kulazimisha kusahau hizo hisia kwa haraka sana. Nataka nikwambie kwamba ili tatizo lolote liondoke kwenye maisha yako, wewe liwaze tu, kama ni kulialia tu, ili uondoe homoni za huzuni. Mwisho wa mwisho, maumivu yanapozidi, ina maana ni rahisi sana kuja kupona yale maumivu mazima kuliko unapozidi kubinya lile tatizo na kusema basi nisikumbuke hili, ni kama nione kama halijatokea. Hiyo ni njia hatari ya kutatua tatizo. Tatizo ili uweze kulitatua, lifesi, liishi, alafu ukishaliishi liondoe. Ina maana umeshaliishi, ukishaliishi au ukishakiishi kitu unakiona cha kawaida. Nimesalitiwa sawa, lakini ni kitu cha kawaida. Nimeonewa sawa, nimepuuzwa sawa, lakini ni kitu cha kawaida. Kitu chochote unachokiona cha kawaida, kile kitu kinakuona wewe ni wa thamani. Mtu yeyote unayemuona wa kawaida, yeye anakuona ni wa thamani. Kwa unapokishika kile kitu ukakiona ni kama kitu kimekuja kuua, kama kitu chenye nguvu, ina maana wewe unazidi kupoteza nguvu. Chochote kinachokuja kwenye maisha yako, hata kama kinalenga kuua, kibadilishe, kione cha kawaida, kitanyenyekea na kitofanya jambo lolote baya kwenye maisha yako. Lakini jambo la nne la kuzingatia, nataka nikwambie hivi kwamba lazima ifikie hatua useme kwamba hichi kitu sio kitu cha kudumu, ni kitu cha muda. Watu wengi tunapopitia matatizo huwa tunajikuta tunawaza lile tatizo na tunafikia hatua tunaliona ni la kudumu na litadumu maisha yetu yote. Ni kweli sawa, umesalitiwa, lakini kile kitu kione ni cha muda tu, itafikia hatua kitaisha na maisha yako yataendelea. Usipende kuzidi kubeba kitu, kukipachika uzito mkubwa wa kuzidi kutesa maisha yako, na wakati ni kitu cha kawaida. Kuchiti sawa, amechiti ni kitu cha kawaida, hicho kimeisha, endelea na maisha yako. Msamehe kama unamsamehe, au kama ni kumwacha, achana naye. Lazima kwenye maisha yako uwe tayari kusimamia msimamo wako, na unaposimamia msimamo wako usije ukajuta baadaye.
Hakikisha unafanya maamuzi ambayo yatakupa furaha, lakini hapo hapo usiendeshwe na hisia kwamba za furaha fulani, raha fulani. Hapana, ila tumia ubongo wako sahihi wa kuangalia, je, kati ya faida na hasara kipi bora zaidi? Angalia, je, ni upande upi umezidi, ndio uchukue maamuzi. Lakini kitu cha tano kwamba it can be a life changing cause of transformation. Inawezekana ndo chachu ya kukubadilisha, kwamba inawezekana muda mwingine mpenzi wako kuchiti, kukupuuza, kukudharau, huenda ndo iwe njia sahihi ya kupata kitu kilicho bora cha thamani na kikubwa na cha heshima kuliko hata kile cha mwanzo. Inawezekana, kwa sababu nina mifano mingi ya watu alikuwa kwenye mahusiano fulani, mahusiano yaliokuwa yanamtesa, lakini baada ya kuachana yale mahusiano akaja akawa mwenye furaha. Kwa muda mwingine usiassociate kwamba ninapoachana na kitu, mtu au watu fulani kwamba nitapata mikosi. Hapana, ila angalia muda mwingine kwamba yawezekana nikishaachana na hawa basi kuna jambo jema na zuri limeandaliwa kwenye maisha yangu. Kuna maisha ya furaha na amani yameandaliwa kwa ajili yangu. Kuna kicheko na furaha kubwa mbeleni. Muda mwingine lazima uwe unajiwazia mambo chanya ili upate mambo chanya, lakini kila siku ukiwa unaangalia ni mikosi, balaa, matatizo ndo chanzo cha kuachana au ndo chanzo cha matatizo kwenye mahusiano yako, hautoweza kupiga hatua na hautoweza kuwa mtu mkuu na mtu bora hapa duniani. Maisha yako, badilisha mindset yako, anza kuona ubora na thamani kwenye maisha yako. Hapo ndipo utathaminika na kuwa mtu bora na kupata chochote kile unachokihitaji hapa duniani. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.